Kwanza nianze kwa masikitiko kwamba taarifa ya kwamba wimbo umefungiwa si kweli, kwa sababu kuna taratibu za kufungia wimbo, na nadhani labda tuna wasanii wa ajabu kidogo, Roma ni wa ajabu kidogo na mwenzake, labda ndio hiyo wanaita kutafuta kiki, wanataka baraza lizungumze, lakini ni hizo taarifa si za kweli kwa sababu kuna utaratibu wa kufungia wimbo, na mtakumbuka Roma alikuwa amefungiwa muda kadhaa na akaomba radhi sana kwa kulia na akafunguliwa. Leo anaandika kwenye nani kwamba anachukia system, he hate the system, na kitu ambacho si sahihi sana, na ningependa tu kumshauri kwamba kama ni kiki asitafute kiki za namna hiyo, kwa sababu kiutaratibu kufunguliwa kwake alielezwa kabisa utaratibu wa kufuata, na katika kazi yake zile wakati mwingine alitumia wanasemekana picha ya nani kwenye cover yake, lakini kuna taratibu za kisheria na kikanuni za kutumia labda picha ya muasisi wa taifa hili kwamba kipi ambacho anatakiwa afanye, na kwani baraza lina wajibu wa kuweza kuwaelimisha wasanii wake kwa uwema tu, kwa sababu baraza ni kama mzazi. Lakini mtu anapotoka alafu asema kwamba baraza limfungia si sahihi kabisa. Ni kosa hili, na hata kwa kiutu uzima na nafasi ya wasanii si sahihi sana kuongea kitu ambacho ni cha uongo. Sasa ningependa tu umeuliza swali la msingi kwamba ule wimbo umefungiwa, seme tu haujafungiwa. Huenda sina uhakika, lakini nasema huenda kwa sababu wasanii wetu wana mambo ya ajabu kidogo, labda ni kiki ili baraza liweze kuongea kwa namna hiyo. Haukufuata taratibu wimbo, nasema labda ni kitu ambacho ameambiwa na akaahidi kwamba ataleta wimbo wake na mashairi. Kwa hiyo ni katika utaratibu tu wa, sio kwa Roma tu, ni katika utaratibu ambao ni baraza upo kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Ndio maana nashangazwa na kauli za Roma kwenye mitandao. Sasa sijui kwamba ni mwenyewe au ni mtu alimwandikia, kwa sababu swala la mitandao lina mambo mengi sana. Unaweza sema sina proof, kwa sababu mamlaka zingine ya wanaosimamia masuala ya mtandao ndio wanaweza kuproof nani ameandika. Lakini nasema maneno haya ambayo yameandikwa kwenye nani si ya kweli. Labda sijui kwa nini imekuwaje wana attack baraza kwa namna hiyo, kwamba kazi yetu sio kufungia tu, kazi yetu ni kuonyesha njia sahihi kwa wasanii wetu, lakini waweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa. Kwa utaratibu, kanuni iko wazi kabisa kwamba msanii anatakiwa alete mashairi yake na kazi yake, kama ni audio, kama iweze kusikilizwa na nani, na kabla ya yeye kuiachia kwa umma, na awe wazi kabisa kwamba kazi yake ni ya kwa ajili ya watu wazima au watoto au kwa ajili ya watu wote. Iwe wazi kabisa, kwa sababu kanuni zinazungumzia kabisa kama ni audio, kuna kwamba hii kazi ni kwa ajili ya watu wazima, hii kazi ni kwa ajili ya watu wote, jamii, hii kazi ni kwa ajili ya watoto, hii kazi ina maana inatakiwa kama ni audio kuchezwa wakati wa usiku ambao kwa mamlaka zingine wametoa hiyo provision ya airtime. Au nasema kazi hii mi itakuwa tu ni kwa ajili ya mimi mwenyewe na ndani kwangu, au ni kwenye night club, huko kwenye casino ambapo watu wanaenda kule kwa mujibu wa na akili zao na kuna sheria inayozingatia kule, na vitu vya kwenda kule havitoki hata hadharani. Kwa hiyo ni mtu ambao msanii, ndipo tunapotaka kwamba wasanii waweze kuelewa kwamba kuna vitu kama hivyo na kuna sheria za nchi na kuna taratibu ambazo unataka kutengeneza kazi ya sanaa. Sio kila kazi inafaa kwa umma, au sio kila kazi inafaa kwa watoto. Ndicho tunachokizungumzia hapa, na jaribu kuwaonyesha njia sahihi wasanii wetu wa Tanzania. Roma, tuseme baraza limeongea na Roma na kwa sababu ile taratibu zipo hizo nani Za kikanuni, za kisheria. Sasa ndio sema nashangaa kwa sababu na kiutaratibu wa kazi haina maana kwamba umuite msanii alafu uite media kwamba njoni sasa hivi tumemuita msanii. Hapana, ni utaratibu wa kazi, na hapa BASATA ni nyumbani kwa wasanii. Sasa ndio nashangaa, ndio nasema labda ndio nasema waandishi twendeni bwana, naitwa naenda BASATA sasa hivi. Sasa kwa utaratibu wa kazi kama mzazi, sidhani kwamba kuna mzazi anaongea na mtoto wake alafu anaita media kwamba njoni sasa hivi nimeongea na mtoto wangu, au daktari ana nani anamtibu mgonjwa anamuuliza unaumwa nini, imekuwaje, alafu mgonjwa akitoka hapo nilikuwa na mgonjwa fulani. Hapana, baraza tuna utaratibu wa kazi, wa kufanya kazi, na sio kila kitu labda uweke nani. Ndio maana nashangaa sana kama ni Roma ameandika hivi amekosea sana, au kama ni watu wanaandika kwa niaba ya wasanii wetu, ni kosa kubwa sana ambayo sio kitu cha kiungwana kimsingi. Nizungumzie moja, tupo kwenye utaratibu wa kutoa elimu kuhusiana na hizi kanuni mpya za mwaka kanuni namba 43 ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu 2018.
Labda swali langu za sababu kubwa kabisa ya
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wasanii na wadau wa sanaa kwamba kuna kanuni mpya, kanuni ambazo zimefuta kanuni za mwaka 2005. Kwa hiyo tunaiangalia hivi. Kwa hiyo katika hili sio kwamba wasanii hawaachii nyimbo, lakini tunasema tunatoa elimu kwanza ili tutakapokuja kuchukua hatua kadri tunavyokwenda, isije ikawa lawama au wasanii waseme hawajui, ingawaje sheria inasema kwamba kutokujua sheria si utetezi sana, lakini kwa utaratibu wa baraza na kama mlezi wa wasanii tunatoa elimu hiyo kwanza. Kwa hiyo swala lako la msingi ni kwa nini inakuwa hivi na kwa nini Roma ni amesajiliwa. Kwa hiyo nimezungumzia kwamba muda si mrefu sana alikuwa amefungiwa, akaomba radhi mara nyingi tu, akatumia mpaka marafiki zake. Ndio nasema nashangaa kwamba kweli kweli Roma ameandika hivi. Kwa hiyo hiyo inasema kwamba huyu anajua taratibu lakini anafanya makusudi. Lakini baraza kama mzazi bado tunakumbushana ili kuchukua hatua kwa kanuni hizi ambazo kimsingi zimetoka kwenye gazeti la serikali tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2018. Kwa hiyo lakini bado baraza, hata jana tulikuwa na jukwaa la sanaa, wadau wengi wasanii walikuja hapa, tulikuwa na wasanii wengi sana wanafika 100 na kitu, karibia 200. Tulikuwa tunaelezana kuhusiana na hizi kanuni kwamba kuna kanuni mpya na ambayo muda fulani walikuwa wanalalamikia tozo kadha wa kadha kwamba ambazo haziwahusu wasanii, lakini ni zinahusu watu ambao wanatumia kazi za sanaa na kuwatumia wasanii kwa mikataba ya kinyonyaji, wengine sio wote lakini baadhi yao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatoa elimu katika eneo la kanuni mpya za Baraza la Sanaa la Taifa. Yaani ilikuwa ni kwa pamoja na hilo la kuzungumzia kazi yake kwamba bwana wewe juzi juzi umejisajili, juzi juzi umenani, hata taratibu tu huwezi kuzifuata. Na tuzungumzie mustakabali wa nani wa kazi zako kwa ujumla na ikiwepo kazi hii. Lakini sasa hii sio kwamba nani kwamba ameambiwa kwamba wimbo huu umefungiwa. Kuna taratibu. Na hizo taratibu sio kwamba tunazibuni tu. Ni taratibu ambazo zinafuata sheria, kanuni na taratibu hizo ambazo zinasimamia masuala ya sanaa. Ni kanuni ndivyo inavyotaka.
Wanaleta.
Wanaleta wengi tu, wengi tu. Wengi tu wanaleta, wengi tu wanaleta kazi zao, wasanii wengi sana hasa wa gospel, muziki wa injili wengi wanaleta.
Okay, la mwisho.
Na hii tunasema tunachukua fursa ya kuweza kutoa elimu zaidi, kwa sababu hii sio fimbo ya kwamba watu nani taratibu taratibu wataelewa.